إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فاعملوا بتقواه واجتنبوا كل ما نهاه. عباد الله، قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuongoza waja wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake ni Al-Hadi, ndiye mwenye kuongoza, yule ambaye mwenye kuwawafikia waja akawajalia waongoke wafuate njia sawa, ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuongoka ni neema na ni fadhila kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwafadhili waja wake, si uwezo wa binadamu yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na ilmu zaidi na ujuzi zaidi katika kulingania na hamu zaidi, alishindwa kumwongoza ammi yake Abu Talib kwa sababu Allah alimwambia, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, wewe haumuongozi unayempenda, bali Allah ndiye anayeongoza kwa yule anayetaka. Mtume sallam anatuonesha haki na kutubainishia njia za sawa, lakini hawezi akamgeuza mtu. Huo ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na hayo, tukatakiwa sisi katika sala zetu za faradhi kuomba hidayah, tukisoma ihdina sirata almustaqim mara 17 katika sala za faradhi kwa ulazima. Hii ni kwa sababu uzito wa swala zima la kutaka kuongoka, na kwamba kupata hidayah ni jambo la muhimu sana. Sisi kuongoka na kujua njia ya sawa, kupata hidayah ni jambo la muhimu, mpaka tukaamrishwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia ya sawa mara 17 katika siku. Tukisoma ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka, isiyo ni njia ya wale waliokasirikiwa wala wale waliopotea katika Mayahudi na Manasara. Walakin ibadallah, kuna asbabu ambazo mara nyingi zinatuzuia sisi baada ya kwamba tumeonyeshwa njia ya haki, tumebainishiwa, tumeelezewa mara nyingi katika misikiti, pengine rafiki zetu, labda tumeona hidayah kwa kusoma sisi wenyewe Qur'ani na Sunna, lakini hatufuati ile haki.
Sababu zenye kutufanya sisi sana kubaki pale pale katika upotofu na kubaki katika yale tuliyokuwa nayo na kubaki katika hali mbovu tukiwa hatuifuati hidaya ambayo twaiomba, basi kuna sababu zenye kutufanya sisi zikawa ni mawani zetu sisi kupata hidaya. Jambo la kwanza lenye kutuzuia Muislamu asipate hidaya ni Muislamu kuwa na udhaifu, dhaifu alilmu shar'i, kuwa na udhaifu wa elimu ya sheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hii dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo imejengewa na uongofu juu ya elimu, si dini ambayo inafuatwa hivi hivi. Na ndio maana wanapokufa wanavyoni huwa kuna hatari. Mtume sasa akasema, inna Allaha la yanzi'u al-ilma intiza'an min suduri al-ulama, Mwenyezi Mungu haitoi ilmu kwa kuinyanyua katika vifua vya wanavyoni, walakin yantazi'uhu biwafati al-ulama, walakin yantazi'uhu biqabdi al-ulama, lakini Mwenyezi Mungu huitoa kwa kuwafisha wanavyoni, hatta la yabqa aliman, mpaka watu wanapobakia hawana sasa wanavyoni, wamebakia wao ni wajinga, wanabakia ruusan juhalan, wale ambao ni vichwa wajinga, wanapoteza watu na wao wanapotea. Kwa hivyo sababu kubwa ni Muislamu kwamba yeye hakuisoma dini ya Mwenyezi Mungu, wala hana hamu wala hajishughulishi katika kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anabaki katika utata katika dini yake. Utakuwaje wewe Muislamu ubaki katika utata katika dini yako, useme ya kwamba wale wamesema na hawa wanasema, sasa sisi hatujui tufuate vipi? Dini ya Mwenyezi Mungu hauwezi ukabakia na utata. Ukibaki na utata, maana yake ni kwamba wewe haukusoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima uondoshe utata huu, usiwe katika njia ya panda, njia panda ambayo huelewi ufuate huku wala ufuate huku. Wafaa ufuate njia ya haki na basira, uwe na uongofu kwa kusoma ilmu shar'i, kwa kufundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kubaki na ujinga, utapotoshwa na kila yule anayekuja na madai yake urongo, kila yule ambaye anakuja kulingania katika dini potofu na makundi ya uzushi na kuanzisha mambo ya kiajabu, akikuita na akikupambia na labda akutajie Allah amesema na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe huelewi, basi utakwenda kufuata. Kwa hivyo sababu kubwa ni mtu kutoisoma dini ya Mwenyezi Mungu, inamzuia mtu kujua haki na kuifuata njia ya sawa. Sababu ya pili yenye kumzuia mtu kufuata haki ni mtu kuwa na kiburi, mtu kuwa na hasad na kiburi, akawa anajiona yeye ndiyo bora au hawezi kuchukua haki kwa mtu fulani, tayari hicho ni kiburi. Wewe ukisema yule hawezi kunambia kitu mimi, hicho ni kiburi. Yule hawezi kunambia lolote mimi, hicho ni kiburi. Ndugu yangu Muislamu, utabaki pale ulipo, hawezi kuongoka, hawezi yale yako ya batili kuyawacha wewe. Ikiwa wewe ni mshindani ukasema yule ni kijana mdogo hawezi kunambia kitu, mimi tumepata wazee wetu, ama siwezi kusikiza kutokamana na yule, basi utakuwa umeingia kama maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, al-kibru batru lhaqi wa ghamtu nnas, kiburi ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Hicho ndio kiburi, na ndio sababu kubwa ya Iblis kuja kupotoka na kutolewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja, Aba wastakbara, alikataa na akafanya kibri. Kiburi ndicho kilichomzuia kuiona haki na kutofuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe kutoifuata haki, sababu nyingine ni kwamba wewe kuwa na kiburi, ukawa hauna inqiyad, haufuati. Na hili ndio gonjwa la wale waliotangulia katika Mayahudi, katika Makureishi. Wale Makureishi walikuwa wamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlu kitab alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mayahudi walikuwa wamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mtu anavyomjua mtoto wake. Angalia maelezo makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utashindwa kumtambua mtoto wako? Mayahudi walipokuwa wamjua Mtume kwamba huyu ni mtume kama mtu anavyomjua mtoto wake, lakini kitu gani kilichowazuia wasimfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni kiburi, kuwa na kibri. Sisi Mayahudi tulipokuwa bora, mitume mingi yametumilizwa kwetu sisi, waje tukaja tukamfuata yeye. Kibri ndicho kilichowazuia kuwafuata haki. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, kundi katika wao wanaficha ile haki na ilhali wao wanaijua haki iko wapi. Sababu ya tatu, ndugu zangu Waislamu, yenye kumzuia mtu kutofuata haki na mtu kutoongoka na njia ya sawa ni mtu akawa anaelezwa na kukanywa na kuambiwa jambo hili lina makosa, jambo hili si la sawa, lakini anafuata matamanio ya nafsi zake, anafuata shahawati nafsi yake vile inavyomwambia. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, Allah asema umemuona yule ambaye mtu amefanya Mungu wake ni matamanio yake, Mola wake ni matamanio yake. Nafsi yake ikimwambia hakuna shida, nenda kafanye zina, yeye hata ukamwambia aya na hadithi hata kusikiliza, yuafuata nafsi yake ilivyomtuma. Ukimwambia ndugu yangu Muislamu, muamala huu ni haramu kufuata, nafsi yake maadamu imempeleka yeye ataifuata vile ilivyo. Amefanya Mungu wake, Mola wake ni nafsi yake, ndivyo itakavyompeleka. Na hawa ni wengi, ndugu zangu Waislamu, wamekuwa wanadamu wengi wanahukumiwa na kupelekwa na matamanio ya nafsi zao. Nafsi vile inavyowapeleka wanaifuata, hawataki kujua la halali alilohalalisha Allah, hawataki kujua haramu alilokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wanakuwa waungu wao ni matamanio ya nafsi zao. Ibadallah, katika mawani hidaya, mani'ul ulfati wal adati wal mansha. Jambo lingine ni mazoea, mazoea, ada tulivyokulia sisi. Jambo kubwa pia lenye kuwazuia watu kuongoka na kufuata njia ya haki ni mazoea. Watu wengine wataonyesha wazi njia ya batili, waambiwe hii mliokuwa mkifanya ni batili, haya mambo mlikuwa mkiyafanya kutoka wazee wenu si ya sawa, njia ya sawa ni hii, haki ni hii. Sema itakuwaje kutoka wazee wetu sitofanya mambo haya? Si tuliwapata babu zetu, kwani babu zetu hawakusoma bwana? Wazee wetu walikuwa hawajui dini bwana? Hawataki kuwafuata, kuyawacha yale ambayo ni ya wazee, hawataki kuwacha zile ada zao. Sisi kina sisi tufanya hivi. Haya ni hoja, hii ni hoja ya wale makafiri, kama vile makafiri wa Maka walipokuwa wakisema inna wajadna abaana. Makafiri wa Maka walipokuwa walinganiwa kumpwekesha Allah, walinganiwa katika tauhid, wakisema sisi tumewapata wazee wetu. Ndugu yangu Muislamu, si kila ulilompata mzee wako akilifanya, wala babu yako, wala ukoo wenu, wala mila yenu kwamba ni ya sawa. Usawa wapimwa na Qur'ani na Sunna, usawa wapimwa na dini ya Mwenyezi Mungu. Unapokuja kubainishiwa kwamba haya ni ya sawa, ushasimamishiwa hoja, uache ushindani wa mila, Wache ushindani ya kwamba sisi tumpata wazee wetu. Haya wache, ndugu yangu Muislamu. Inna wajadna abana ala umma, wale makufar Quraysh walikuwa wakisema hivyo, sisi tuliwapata wazee wetu katika mambo haya, wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi ni wenye kufuata miondoko yao, athari zao, vile walivyokuwa wafanya wazee wetu, na sisi tufuata, hawatakubadilika. Ikiwa ilikuwa ni ya sawa, ni ya sawa, ilikuwa mpotoka, basi Muislamu haendi hivyo. Utaenda ulizwa mbele yako wewe wala haitokuwa hautopata sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala useme mimi nilipata wazee wangu walikuwa wakiyafanya mambo haya, basi na mimi nikayafanya. Utaambiwa hii ni excuse, ni sababu tosha, ni udhuru ulionao huu. Hakuna. Utaulizwa wewe, haki ilikufikia wewe, ulijua Mwenyezi Mungu amesema hivi, Mtume sallam amesema hivi, mbona uliwache? Mbona hutaki kufuata lile la sawa? Umeshindana, umekakamana na yale ambayo waliokuja wazee wako. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila rasul, kuna watu wanawafikiana na hii aya ya Mwenyezi Mungu, hatari kubwa. Kuna watu wakiambiwa njooni kwa Allah aliposema, njooni Mtume sasa aliposema, tuhukumiane na mambo yetu kwa Qur'ani na Sunna, tuangalie hizi ada zetu, Mwenyezi Mungu anasemaje na Mtume sasa anasemaje. Kiambia watu turudini katika Qur'ani na Sunna, taalau ila ma anzala Allahu ila rasulih wa ila rasul, basi qalu hasbuna ma wajadna alayhi abana. Tosha tosha, sisi tuliwapata nao wazee, hatuna haja kuangalia Qur'ani, hatuna haja kuangalia Sunna, hatuna haja ya kuangalia hadithi, hatutaki kuangalia Allah asemaje. Sisi tuliwapata na wazee wetu, hasbuna, yatutosha sisi. Wako watu sampuli hiyo, washindani, washindani kabisa, hawatakujua yale yao waliokuwa nayo wameyashika kabisa, hawataki kuyawacha, wasema wao wameshikamana na yale waliokuwa nao wazee wao. Awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun. Allah awauliza hili swali, je, hawajui kwamba labda wale wazee wao walikuwa hawajui kitu wala hawakuongoka na njia ya sawa? Labda wazee wao walipokuwa wayafanya yale waliokuwa wakiyafanya, walikuwa hawana elimu ya dini. Mangapi wazee wetu walikuwa wakiyafanya, walikuwa hawajasoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au labda hidayah haijawafikia, uongofu haujawafikia. Hakuna mtu aliyekuja akawafungua macho akawaambia haya si sawa, mnayofanya si sawa, dini ya Mwenyezi Mungu haisemi hivi. Labda wao walikuwa hawajaongoka, wao hawajui. Haya ndio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wewe ushindane bado uko na yale wazee wetu, babu zetu, mila yetu, kina sisi huwa bado huwa tufanya hivi? Hii ni sababu kubwa ya kumfanya mtu asiongoke katika dini ya Mwenyezi Mungu. Sababu nyingine, ndugu zangu Waislamu, ni mani'u taswif, nita. Kuna watu tofauti tofauti wakisikia khutba nzito labda zenye kuathiri katika nyoyo zao, wakisikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaathirika na kusema mimi nitawacha, badala ya kwamba yale waliokuwa nayo katika maasi, katika maovu, katika mambo ambayo yako kinyume na Qur'ani na Sunna, amua uyawache pale pale. Lakini ikiwa wewe wasema nita mwezi ujao mimi jambo fulani silifanyi tena toka mwezi ujao, umeweka mbele, umeweka mbele, ndugu yangu Muislamu, wajuaje utafika huko mbele? Hii ni sababu kubwa ya kumfanya mtu asiongoke. Nita ataswif, kuipeleka mbele. Ukifikia ile date uliyoiweka, basi pia utaipeleka mbele, unapeleka mbele, unapeleka mbele mpaka umri umemalizika. Ukishtukia malakul maut uwe hapa sasa, unakuwa ni mwenye kusema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Mwenyezi Mungu lau kama utachelewesha Muda kidogo tu, fa asaddaqa, mimi nitatoa sadaka nyingi. Siku zote ukihimizwa mambo ya sadaqat na kutoa katika mambo ya kheri, kila siku asema nini? Nitafanya mimi, nitatoa, nitafanya. Mpaka sasa hukupata chance tena, umefikiwa kutoa roho, sema rabbi laula akhartani, lau kama utanichelewesha ila ajalin qarib, muda ambao ni kidogo, muda kidogo utakutosha. Siku zote upewa chansi wewe au kutosha. Wa asaddaqa wa akun min as-salihin, na mimi nitakuwa katika watu wema kabisa. Upewe time kidogo utakuwa salih, lakini siku zote hukufanya kitu. Wataka time sasa kuisha. Wakati ukishakufikia watolewa roho, ushaona uhakika wa mambo, hakuna kucheleweshwa, unakwenda ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo haki ikishakubainikia usicheleweshe ukasema ya kwamba nitafanya. Wacha kutoka sasa lile la haramu uliokuwa umelishika kutoka sasa, mimi silifanyi tena. Jambo ambalo ni jambo zuri ulikuwa hulifanyi, lifanye kutoka sasa. Wacha sababu ya kuchelewesha. Ndugu zangu Waislamu, katika sababu za mwisho, katika sababu ya mwisho katika khutba yetu yenye kutufanya sisi tubaki pale tulipo, twaelezewa haki, twabainishiwa batil, lakini bado tuna ushindani, ni arifqa as-sayyi'a, marafiki waovu. Wengi wa watu utaona watu wengine hubadilika akawa mtu mzuri akiwa katika msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akishaenda katika maskani yake, akishaenda katika marafiki zake, akishakutana na watu wake, basi anaanza tena kuyarudia yale aliyokuwa nayo. Ikiwa ni muharramati alikuwa hayafanyi, sasa anarudia tena. Wale marafiki wanamvuta, wanamrudisha nyuma. Hii ni sababu kubwa, ndugu zangu Waislamu. Kwa ajili ya hiyo ndio Muislamu aangalie. Imepokewa katika hadithi imepokewa Bukhari na Muslim, hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna mathala al-jalisi as-salih wal-jalisi as-su' kahamili al-miski wa nafikhi al-kir, mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya ni kama yule ambaye mbebaji wa miski, muuzaji mafuta mazuri, na yule mwenye kuvivia kwa kuwasha moto wa kuchoma vyuma. Fahamilu miski imma an yuhdiyaka wa imma an tabtaa minhu, yule ambaye rafiki mzuri, yule ambaye ni mfano wake ni mwenye kuuza mafuta. Ikiwa rafiki yako ni mwenye kuuza mafuta, basi ima atakupatia zawadi, ima utanunua kwake, ama saa ingine atakupaka na namna hiyo. Huo ndio mfano wa rafiki mzuri. Ikiwa wewe hukuongoka ukawa kama yeye, basi utaanza kuathirika kidogo kidogo, utapata athari nzuri. Lakini rafiki muovu, imma wanafiqul kiri imma an yahrika thiyabak, yule ikiwa rafiki yako ni mwenye kuvivia na kuwasha moto kwa ajili ya kuchoma vyuma, ima atakuchomea nguo zako, ama upate harufu mbovu kwake. Huo ndio mfano rafiki mbaya. Ikiwa wewe haukuwa mwovu kama yule, lakini utakuwa na athari, utaathirika, utakuwa mtu mwingine, hauwezi kuwa mtu mwema ikiwa rafiki zako wote ni waovu. Kwa hivyo ni Muislamu kufanya bidii kuangalia wale watu ambao tuko nao karibu. Aqulu ma tasmauna astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyul muttaqin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Madamu tumetaja sababu ambazo zinamzuia mtu kuongoka na kuona njia ya sawa, Kiufupi tu tunataja baadhi ya mambo yenye kukusaidia wewe ukatoka katika kizuizi hichi cha kukosa hidaya. Jambo la kwanza, ndugu yangu Muislamu, ni kukimbilia vikao vya kheri na kuitafuta alilmu shar'i, kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujifundishe akida yako, ujifundishe ibada, ujifundishe hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika anayemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale wenye ilmu. Sasa kila ilmu yako ikiongezeka, kila maarifa yako ya dini ya Mwenyezi Mungu ikiongezeka, ndiyo uchaji Mungu wako watakaniwa uongezeke. Na ndio hivyo kila utakavyojifundisha Qur'ani na Sunna, khashya yako itaongezeka. Ndugu zangu Waislamu, pia ndugu zangu Waislamu, tuangalie wale ambao tu wenye kusuhubiana nao, marafiki wana athar katika kuongoka kwetu ama katika kupotoka kwetu. Pia ndugu zangu Waislamu, tuelewe kwamba sababu kubwa ya kuongoka kwetu sisi ni kuhisi muraqabatullah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yutuchunga, yuko pamoja na sisi, yutuona yale tunayoyafanya. Na tukumbuke hadhimul ladhat, sababu kubwa yetu sisi yenye kuturudisha nyuma ni kukumbuka mauti, kukumbuka kwamba sisi tutakufa, tutaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah, enyi mlioamini muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na uangalie yapi uliyotanguliza siku ya kesho, siku ya Kiyama, na umwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kumbuka ndugu yangu Muislamu, malakul maut akikufikia, hali uliokuwa nayo, je, ni hali ya kuridhia ama ni hali yenye kusikitika na hali ambayo Mwenyezi Mungu haipendi? Rudi nyuma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uwe ni mwenye kufikiria mauti saa zote, ujikurubishe na njia zenye kukuongoza, uwe ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala sana hidayah, asa Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze katika njia ya sawa. Wa akthiru min dhikrillah, akthiru min dhikrillah, wa akthiru min as-salati ala an-nabi, khasatan fi yawmina hadha. Qala Allah ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم عليك بأعداء الإسلام. اللهم مزقهم تمزيقا. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم فك أسر المسلمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم وأقيموا